Jina naitwa Sophia Mbeyela, ni mwalimu katika shule ya sekondari Makumbusho, lakini pia ni mkurugenzi wa taasisi inaitwa Maisha ya Amani kwa watu wenye ulemavu. Napenda kuwapongeza kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mnaifanya katika mkoa wetu, na sisi kama wadau na watoto katika mkoa huu bado tunaendelea pia kusimama pamoja na nyinyi na kuhakikisha kwamba maendeleo yanaendelea kuwa makubwa zaidi. Katika hili la ujenzi wa chuo kikuu cha chuo kikuu ambacho kinataka kujengwa na watu wa UDOM, mimi nalipongeza sana, na zaidi naomba kusisitiza katika ujenzi huo tuweze kuzingatia uwepo wa miundombinu rafiki kwa watu wenye ulemavu, kwa sababu tunaona sasa hivi ongezeko kubwa la watu wenye ulemavu katika swala la elimu. Kwa hiyo na wao ili waweze kupata elimu kubwa katika mkoa wetu wa Njombe na mikoa mingine waweze kuja pia kusoma hapa, basi tuweze kuweka miundombinu ambayo ni rafiki, na hasa zaidi miundombinu pia upande wa vyoo. Nasisitiza upande wa vyoo kwa sababu mimi katika upande wa taasisi ninayoisimamia juu ya masuala ya watu wenye ulemavu, tuna project ambayo tunasema ujenzi wa vyoo rafiki mashuleni. Tunajenga vyoo, tumeanza katika shule ya sekondari ya Jangwani katika mkoa wa Dar es Salaam, lakini tutaendelea. Na katika ujenzi huo pia tunatoa elimu na tunahamasisha ujenzi wa miundombinu ambayo ni rafiki zaidi kwa mtu mwenye ulemavu aweze kujitegemea mwenyewe na bila kuwa tegemezi. Kwa hiyo hilo tukilizingatia, tutamfanya mtu mwenye ulemavu kuwa ambaye hatakuwa tegemezi na ataweza kujitegemea mwenyewe. Mimi nilizaliwa katika hali ya ulemavu, lakini sasa hivi naendesha maisha yangu mwenyewe kwa sababu nina uwezo wa kujitegemea, na pia nimeambatana na babangu mzee Geaz Mbeyela, yuko pale ameweza kunisindikiza. Kwa hiyo naamini kwamba mtu mwenye ulemavu akiweza kuwekewa mazingira ambayo ni rafiki na wezeshi, anakuwa ana uwezo wa kujitegemea mwenyewe, lakini pia ataweza naye kuleta maendeleo kama ambavyo mimi nafanya katika kuleta maendeleo kwenye taifa langu, na sio tu kwa watu wenye ulemavu, hata kwa watu wengine. Kwa hiyo naamini katika hilo kila kitu kinawezekana, na kwa sababu viongozi wetu wako hapa watasimamia vizuri, na hata mimi nitakapokuja tena mara ya pili katika uzinduzi huo labda au katika baada ya chuo kujengwa, na imani nitaweza kufika kwenye hicho chuo kuona namna gani miundombinu imeweza kuwa rafiki. Na naomba tu nisisitize miundombinu ambayo tunaendelea kuijenga isiwe tu katika hicho chuo, lakini katika mkoa wetu wote miundombinu mbalimbali katika majengo yote yawe rafiki, ili watu wenye ulemavu popote pale wajisikie wako huru, wako rafiki katika kufanya shughuli zao mbalimbali. Asante sana na washukuru wote. Asante.
Olevo umesoma wapi? Olevo umesoma wapi?
Olevo nimesoma Jangwani Sekondari, Advanced nimesoma Dakawa High School, na sasa hivi nachukua masters katika chuo kikuu cha Open University Dar es Salaam.
Na GPA yako ni ngapi?
3.2.
Point 22. Na gari yako nataka kile kifaa cha kwenye gari yako. Na kwa sababu unajua tuna watu hapa haya mambo hawaelewi.
Yes.
Shusha vitu hapo kwanza. Kwanza gari yako umetumia kifaa gani kuendesha?
Okay.
Maana watu wauliza maswali mengi kwamba hivi gari yake anaendesha.
Aha, okay. Ninaposema kuhusiana na swala la miundombinu, namaanisha kwamba miundombinu yote hata kwenye upande wa vitu vya usafiri. Mimi binafsi sasa hivi na kama miezi miwili au mitatu naendesha mwenyewe gari. Sijaja nayo katika ninapokuja Njombe, lakini ninapokuwa Dar es Salaam huwa naendesha mwenyewe gari yangu. Niliagiza Japan, na baada ya kuiagiza na ilipofika mwaka huu mwezi wa 3 nikaenda kufanya driving. Nilipoenda kufanya driving kulikuwa kuna changamoto kubwa sana ya vituo vingi vya driving school hawana miundombinu rafiki ya kuwafundisha watu wenye ulemavu kuendesha magari. Sasa hilo pia ni changamoto, kwa sababu mtu anahisi kwamba mtu mwenye ulemavu yeye atafanya tu vitu ambavyo vinaonekana hapa mbele, lakini kuna vitu vingine ambavyo nyinyi ambao hamna ulemavu mnavifanya, mnahisi kwamba sisi hatuwezi kuvifanya. Lakini ukweli ni kwamba kila kitu ambacho unakifanya na zaidi ya wewe unachokifanya, mimi nina uwezo wa kukifanya zaidi ya wewe unavyofikiria. Kwa hiyo kikubwa tuweke yale mazingira. Kwa hiyo gari yangu situmii ile gia za chini, sikanyagi na miguu kwa sababu miguu inakuwa haiwezi kufika pale, lakini natumia mikono. Kwa hiyo kuna kifaa kimeunganishwa, kimewekwa mkononi, na upande huu pia natumia mkono mmoja kuendesha na mkono mwingine pia kuendesha vizuri kwa kukanyaga gia na kukanyaga mafuta. Kwa hiyo kwa wale ambao wanakuwa Dar es Salaam au kwa wale ambao watapitia kwenye mitandao ya kijamii, huwa na posti masuala mbalimbali ya inspiration kwa ajili ya shughuli mbalimbali ninazozifanya. Unaweza ukaona na kuona namna gani mtu mwenye ulemavu anaweza kufanya kila kitu kama vile ambavyo watu wengine wanafanya. Kwa hiyo kikubwa tuangalie.
Uwezo wa mtu mwenye ulemavu, tusiangalie hali ya ulemavu iliyopo. Kwa hiyo mimi hapo naweza kuniona kwamba nina ulemavu wa miguu, ukasema labda huyu hataweza kupanda hapa. Lakini mimi nikiziangalia hizi ngazi na hapa nawaza tu mimi mwenyewe namna gani nitumie ubunifu wangu ambao Mungu amenijalia niweze kupanda hizi ngazi. Kwa hiyo nitakwambia tu nishike mkono, nivute, napanda ngazi, naendelea na shughuli nyingine. Kwa hiyo mimi hata ninapofundisha, mimi nafundisha sekondari. Mwanzo nilipoajiriwa, hata baadhi ya ndugu zangu walikuwa wanawaza kwamba huyu mtu atafundishaje, vile ubao unakuwa mrefu darasani, au labda je watoto watamdharau na nini, lakini haikuwa hivyo. Mimi nimefika darasani nikawaambia tu wanafunzi wangu kwamba mimi sitotumia ubao, ila nitakachofanya nitatumia lecture method. Lecture method namna gani? Wanafunzi wananiuliza, nikamwambia nitakuwa nawasomea, nikiwasomea na nyinyi inatakiwa mjifunze kwa active kuja na nyinyi kuandika ubaoni. Kwa hiyo wao wanakuja wanaandika ubaoni, mimi nasoma nawaelezea, basi maisha yanaenda, na sasa hivi wanafanya vizuri. Na mwaka wa 9 nafundisha ualimu.
Mzee Mbeyela njoo. Mzee Mbeyela
Baba.
Njoo. Huyu alikuwa ni afisa mtendaji wetu amestaafu. Sasa angemwingilia mtoto wake huyu. Leo anapata pia msaada. Hebu salimia kidogo hapa watu wako wa Njombe.
Habari za leo kwangu. Pole na kazi. Kwa majina naitwa Geazi Mbeyela, kama tulivyojitambulisha binti yangu Sophie Mbeyela, ni mkazi wa Njombe mjini, mtaa wa Siku. Kama nilivyosema mkuu wa mkoa, nimekuwa mtendaji wa kata na mtaa, kata ya Mji Mwema, nimekaa miaka 7 nikiwa mtendaji wa kata, and then nikahamishiwa Lugenge nikawa mtendaji wa kijiji, and then baadaye nikahamishiwa tena mtaa wa Mahele, na baada hapo nikawa tena mtendaji wa kata ya Ramadhani. Baada hapo ndio kustaafu kwa nimeshafikia, kwa hiyo sasa hivi nashughulikia shughuli za kilimo. Asante.
Mimi Mzee Mbeyela.